Analeta furaha na raha katikati ya ghadhabu, wastahili sifa zote. Kibao ambacho kinatoweka hapo, nitashuka chini ili Bwana aweze kunikweza, eh? Na jina lake lihimidiwe. Ikiwa ni mwendo wa saa 7 ina katika dakika 38, awamu ya kwanza kabisa ya kipindi chetu Mnara wa Sala. Na kama nilivyotanguliza kusema ni kwamba siku hii ya leo katika tafakari yetu tukiipa kichwa pale, mbegu ya Mungu hainyauki. Utakumbuka wiki jana katika tafakari yetu tuliweza kuzungumza na tukasema kila tone la machozi linalotoka katika macho yetu Bwana anaifahamu, anayafahamu machozi yetu, na maandiko akatueleza katika Zaburi ya kwamba pia anapata kunakiri, yamenakiriwa, kumaanisha kwamba hawezi kusahau yote ambayo unayapitia, na mwishowe anakupa jibu kwa ombi lako kwa wakati ufaao. Basi katika tafakari yetu mchana huu wa leo, nataka kuanza kwa kukupa mfano kidogo wa mkulima pale tunapozungumzia mbegu. Si lazima kuwe na mpanzi, eh? Haiwezi kuwa tu ni mbegu, eh? Ya kwamba mkulima anapopanda mbegu analinda kutoka wakati anaiweka pale kwenye mchanga ardhini hadi kuvuna kwake. Yaani anaweka mbolea, ananyunyizia maji, nyunyizia dawa na anapalilia na kuhakikisha ya kwamba hakuna wadudu na magugu ambayo yanaweza kuharibu mmea wake. Kwamba kusudi la huyo mkulima ni kupata mavuno na hakuna atakayezuia ari yake ama makusudio yake kutoka mwanzo hadi mwisho. Mpendwa, vivyo hivyo Mungu akikusudia jambo hakuna wa kuzuia, bali laweza kucheleweshwa kwa wakati mmoja ama mwingine. Si hata mavuno wakati mwingine hucheleweshwa kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa. Lile alilolipanga Mungu juu yako haliwezi kubadilishwa. Nabii Isaya sura 14 mstari wa 24 na 26 hapo Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Hilo ndilo kusudi lililokusudiwa duniani mote, na huo ndio mkono unaonyoshwa juu ya mataifa yote. Ni vyema tufahamu ya kwamba Mungu sio mtu, usimfananishe na mwanadamu anayesema yeye siyo mwanadamu, hata aseme uongo, wala siyo mwanadamu hata ajutie kile ambacho amekipanga juu yako. Yeye ni Mungu ambaye halinganishwi na chochote na hutenda kwa muda na wakati wake. Mungu ndiye mkulima maishani mwetu. Amekusudia mengi na ana mawazo mema juu yetu, hata maandiko hutueleza hivi. Pengine tunapozungumza mchana huu wa leo, kuna mtu anapitia matatizo mbalimbali, lakini hajui ni kwa nini. Lakini tatizo ni kwa sababu wewe ni chaguo la Bwana na kuna kusudi ambalo Mungu amelipanga juu ya maisha yako. Usikate tamaa, usife moyo. Kuna hadithi nyingi kwenye maandiko matakatifu, huwa tunasema kwa kifupi kwa sababu ya muda. Hadithi nyingi kwenye maandiko matakatifu na ambazo hutupa moyo. Hadithi ya Hana najua kila mmoja wetu anaifahamu. Alichokuwa amebeba hakikuwa kitu cha kawaida, ndio maana alichelewa, ili muda ulipofika Mungu alimpa kilicho bora zaidi. Kwamba Mungu alichokipanga kutoka mwanzo ndicho ambacho kilipata kufanikiwa. Anatuwaza mema kila wakati. Barua kwa Efeso sura ya 2 na mstari wa 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mambo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Barua kwa Efeso sura ya 2 na mstari wa 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Sisi tu kazi ya mikono yake. Sisi tu mpango wa Mwenyezi Mungu. Tunaelezwa kwamba alituumba kwa sura na mfano wake. Na sidhani kuna mtu ambaye anafurahia wakati ambapo kile ambacho kimeitanishwa naye, hata mama mzazi ama baba mzazi pale, hakuna wakati ambapo anafurahia wakati anasikia mtoto wake anapitia magumu katika maisha. Na hivyo hutia juhudi kila wakati kuhakikisha ya kwamba Ametafuta namna ya kuweza kumtoa yule mtoto katika ile changamoto ama shida ambazo anazipitia. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na tumesema mara nyingi katika makala haya, kuna wakati ambapo anaondoka. Ati kwa sababu uko na ugonjwa, ati sababu hauna karo, ati sababu hauna rent. Hakuna wakati ambapo Mungu anaondoka katika maisha yako. Tulisema wiki jana ya kwamba ile self pity, kule kujihurumia zaidi, uko ndiko ambako huwa kunatutenga mbali na Mwenyezi Mungu na kuona kana kwamba hakuna anayetujali, hakuna anayetupenda, hakuna anayetufikiria. Na tukasema ya kwamba badala ya kutumia ule wakati katika kujihurumia, tutumie ule wakati katika kutafuta Mungu zaidi katika maisha yetu. Rafiki, acha woga, acha kujidharau. Wewe ni mbegu ya Mungu na hautakufa hadi uyasimulie matendo makuu ya Bwana ambayo ameyakusudia na ameyapanga juu ya maisha yako. Usijali sisi tutasema nini kama wanadamu. Tutaongea mabaya, tutasema mengi zaidi vile ambavyo Mungu amekusahau, amekuacha. Lakini hatujui hapo mbeleni alichokupangia Mungu. Alichopanga Mungu katika maisha yako lazima kitatimia na hakuna atakayezuia. Na alichokuandikia Mungu hakuna wa kukifuta. Mbegu ya Mungu haifi. Haijalishi hiyo mbegu ipo kwenye mazingira gani. Naomba nirudie, mbegu ya Mungu haifi, hainyauki. Haijalishi hiyo mbegu ipo kwenye mazingira gani. Haijalishi kuna vizuizi vya aina gani. Mbegu ya Mungu hata utupwe kwenye mwamba, utupwe kwenye jangwani au kwenye changarawe, bado itamea tu. Hakuna kukata tamaa. Kwa wakati wake anatenda.
Unajua haja ya moyo wangu, unajua